Majambo yasiyo inaruhusiwa kuvunjika. Hatuombi ndoa yenu kuvunjika, ndivyo. Lakini alughatan adhammu, mkusanyiko wote tumekuja kushuhudia jambo la ndugu yetu, na nia zetu ziwe moja, Allah awajalie. Wa shar'an, na kisheria anasema aqdi ni mkataba tena wa hiari, mkataba ambao anasema yatadhamanu ibahata wati'in bilafdhi nikahi au tazwija au tarjamatihi. Ni mkataba wa hiari unaopatikana wa kuingilia kwa ruksa ya wazazi baada ya kuidhinisha. Hapa naomba nimalize mada kwa kusema kuna watu hapa mna watoto wa nje za ndoa wawili watatu, na mnasema watoto wale ni wa kwenu. Sheria inasema ili mtoto awe wa kwako, ndoa ina nguzo. Vidole vyangu itakuwa ni vingapi? Basi na ndoa nayo itakuwa na nguzo tano. Akina mama zangu mliolewa na wale mambo yake ni matano. Jambo la kwanza tukajulisha kwamba anasema zaujun, kupatikane muoaji, huyo hapa tuko naye. Wa zaujat, apatikane muolewa, tumekwenda ndani kuhakiki yumo. Wa waliyun, apatikane baba mzazi. Alhamdulillah, baba hapa katunisha msuri na watu wote tulishakuwa tuko kimya, tumefunga adabu zetu. Mwenyezi Mungu amjalie sana mzee wetu na amjaze umri mrefu wenye manufaa ambao wenye baraka kumuondoshea maradhi na nakama. Kwa sababu gani? Baba alitambua nafasi yake kwamba ni nani, na baba angesema ninatoka narudi kwangu Kibaha, manake ndoa leo ishakufa. Baba, Allah kubariki sana, naomba mkono wako katika hali ya sisi kututia faraja vijana wako. Sasa asema wa waliyun, kupatikane walii ambaye ndio baba yetu katuozesha. Laiti kama baba atakosekana, babu kakosekana, manake babu mzaa baba kakosekana, apatikane kaka wa baba mmoja mama mmoja, alafu daraja inakwenda hiyo mpaka kufika katika watu 11 aidha 12. Kitu chinginecho anasema washahidani, wapatikane mashahidi wawili katika kila upande, atoke mmoja, upande wa waoaji na upande wa muolewa. Na hapa tumelifanya, tuliandamana huu msafara. Alafu kitu cha mwisho kupatikane neno linaloitwa sigha, ndio haya mahojiano ambayo hapo ulikuwa unayasikia kupitia microphone kati ya baba na nani. Na maneno haya leo yamekuwa yatima katika ndoa zetu, hayapatikani. Mama zetu wanamisi kuambiwa na waume zao na kupenda. Maneno haya majumbani wanayakosa, wanakwenda kusifiwa magengeni. Wakati wanapochagua nyanya, wauza nyanya naambia shemegi, umependeza, madore yako mazuri, asante asante asante. Akishaambiwa asante, kaongezwa nyanya mbili tatu, umekosa mke. Mabwana wazazi wangu watukufu, tuwe na tabia ya kuwapenda na kuwasifu wake zetu, na wake zetu watusifie na sisi waume zao. Wazazi wangu, tumeelewana vizuri eh? Basi hapa Bwana Suleiman, naomba haya yakutue, kisha haya yashike, uyahifadhi katika kichwa chako. Mmoja katika wataalamu anasema idha raa rajulun yaftahu baba sayaratihi, ukiona mwanamume anamfungulia mke wake mlango wa gari yake, ukiona mume amfungulia mlango mke wake kwamba kamfungulia, haya ingia bibi wangu, ingia. Mtaalamu huyo anasema fa'lam, elewa, elewa, tambua, fahamu. Anasema anna ihdahuma jadid, hakika ya kimoja kati ya viwili hivyo ni kipya. Ukiona mume kamfungulia mke wake gari yake mlango, ingia mke wangu, tambua kimoja kati ya hivyo viwili ni kipya. Ama kipya kama si gari, basi mpya atakuwa ni nani? Ni mke. Gari manake anaogopa ikipigwa sana itaharibiwa. Upya upya huu, Bwana Suleiman swahiba wangu, usiwe hivyo. Mpende mke wako na kisha akupende na wewe. Baba yangu mzee Abdallah, mimi nyumbani kule na mke wangu ambaye ni mwanawe. Majuzi nilimkamata anafanya tukio. Nimemkuta anapika, nikamwambia kaa pembeni nikusaidie. Anasema hapa mkononi umeficha nini? Nilivyombana akatoa, akashika karatasi ndani yake kina unga unga. Nikamuuliza unga huu unahusiana nini? Akanambia huu mume wangu, nikwambie tu ukweli, real from my heart, kutoka ndani ya moyo. Nilikwenda kwa mtaalamu mganga, nilikwenda kumuomba dawa ya kwamba unipende. Sasa hii ndo natia. Nikamwambia basi umekosea. Basi na mimi pia naomba kidogo, na mimi pia nitie ili tupendane, sio mimi tu nikupende wewe. Sasa tunatakiwa tupendane na mpendane. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wa salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al-Fatiha. Bismillah.